Kama nilivyokuambia kwamba niko uwanja wa Sabasaba kwenye maonyesho ya biashara ya 48. Nimekutana na mwanamuziki hatari zaidi wa Bongo Flava anaitwa Amini. Mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Mzuka kabisa.
Mzuka.
Hebu niambie furaha yako kuwepo leo kwenye maonyesho ya biashara ya 48.
Cha kwanza kabisa furaha yangu ni kubwa sana kuona kwanza mwitikio ni mkubwa. Watu wengi wamechukua mabanda hapa Sabasaba, tofauti na kipindi cha nyuma, mwamko umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo naona kabisa kwamba uongozi wetu wa rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amefanya kitu kikubwa sana. Ametengeneza muamsho mkubwa ambao umetengeneza watu wa Tanzania na nje ya Tanzania kuja kuleta bidhaa zao katika uwanja wa Sabasaba.
Watu wanasema kwamba Amini sasa hivi unaonekana na Linah penzi paja, yani penzi limerudi kama mwanzo.
Linah ni mtu wangu wa karibu kila siku.
Kwa maana penzi limerudi pale pale, mnaendeleza pale mlipoachia.
Sisi tuna kauli yetu moja, tunasema kwenye mziki kuna mapenzi, kwenye mapenzi kuna mziki. Kwa hiyo mtu mzima atakuwa kaelewa.
Kaelewa kila kitu hapo.
Kaelewa kila kitu hapo.
Maana ule ubishi ambao mlikuwa mnawekaga mbele kuhusiana na Amini kuachana na Linah, sasa kama kawa kama dawa, Amini anatuhakikishia kwamba penzi limerudi kama mwanzo.
Yeah, of course.
Kipi ambacho unakipenda kutoka kwa Linah, mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye ni zao lako pia?
Upendo wake na ukarimu, na ni mtu ambaye anapenda kusikiliza tatizo la mtu na akalitafutia namna ya kuweza kulitatua. Hata kama hawezi kulitatua yeye, basi atatafuta njia yoyote aweze kulitatua. Linah yuko hivyo na ndio kitu ambacho kinafanya mimi namkubali na kumpenda pia.
Mara ya kwanza shida ilikuwa nini mpaka mmoja akapita kushoto mwingine akapita kulia?
Hakukuwa na shida yoyote. Hakukuwa na shida yoyote, nafikiri ni wakati tu ulifikia kwamba tunabidi kitokee hiki na hiki, lakini tuko vizuri sasa hivi.
Ilikuwaje sasa kati mnarudi sasa pamoja kwa sababu tulipokosea tuachane napo tuanze kama mwanzo?
Kubwa zaidi ni masikilizano na maelewano na kushauriana, bwana, kilichofanyika mwanzo hiki kisiwe tena, iwe hivi iwe hivi, tuishi hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo kila kitu ni maongezi. Kama hakuna maongezi ya kujenga kitu ambacho unataka kukifanya, basi kile kitu kitabomoka.
Hii inaitwa mapenzi na muziki.
Yes, mapenzi na muziki.
Ngoma mpya Linah pamoja na Amini, idea ilitoka wapi na kwa nini alikuwa Linah?
Idea kwa X ni mimi ndo nimeandika ule wimbo na nimemweka Linah kwa sababu tulishawahi kuwa wapenzi na tukaachana, umeelewa sijui. Kwa nikamwambia kwamba X anarudiwa. Kwa nikaona kwa nini nisimweke Linah, kwa sababu Linah atasimama kama balozi kwa upande wa wanawake, mimi nitasimama balozi kwa upande wa wanaume. Sio kama umeachana na ex wako afu ukamchukia ukamtolea maneno mabaya, huwezi jua nani atakuja kukusaidia. Sio kwamba kuna walioachana na ex wao wakumbuki vitu, kuna vitu wanavikumbuka. Kwa ndio maana ukisikia katika wimbo wa kwa ex kuna vitu fulani, maneno fulani yapo ambayo yanafurahisha na yanaburudisha. Kwa hiyo ex anarudiwa, na kwa nini ufute namba ya ex? Kwa kila kitu kinawezekana.
Na kitu gani ambacho kilisababisha Amini kama Amini au sio bana kurudi kwa Linah na ukawa umekumbuka kule ambapo mmetokea?
Mimi nafikiri ni upendo tu. Ni upendo tu. Ni upendo. Ndio unaweza kuzungumza.
Nini hatukijui kwenye penzi lenu?
Mengine tuyaike ndani kidogo.
Lakini Amini uko kwenye ndoa kama sikosei.
Yeah.
Mkeo anaichukuliaje hii kusikia kwamba umerudi kwa ex?
Mimi ni mtoto wa Kiislamu, kwa ruksa. Wanne, huyu akila kuku na huyu ale kuku, na yeye anaelewa kila kitu na amekubali kama utakuongeza pili ongeza. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote.
Kwa hiyo tutegemee unakwenda kumuoa Linah
Mapema sana kuzungumza. Itakuwa mapema sana kuzungumza, ila lolote linaweza likatokea.
Mwaka 2024, huu ni mwezi wa 7 au saba na tarehe ya 3 kama sikosei.
Yeah.
Tuambie kipindi hiki cha mwaka kwenda kukatika, kwa sababu cha ukata nusu au sio bana, ni kitu gani ambacho wapenzi wako wa muziki watakitegemea kutoka kwako?
Kazi, kama nilivyotoa Dodo nikaja nikatoa kwa X, na baada ya wiki hii, wiki inayokuja kuna chuma kinakuja kinaitwa Polepole. Kwa hiyo watu wategemee kazi tu, hakuna lingine, kwa sababu nilikaa kimya muda mrefu. Kwa hiyo na sababu ya kuweza kutoa kazi mfululizo ili niweze kurudi katika ile nafasi yangu, niweze kurudi katika kile kiti changu na niweze kuwarudisha wale mashabiki zangu. Yeah.
Watu wengi au wanamuziki wengi utasikia mi muziki na udai, au sio bana? Wewe unaudai muziki, na kama unaudai unaudai nini?
Mimi hiyo kauli sina, ila mimi ninachojua nafanya pale panapotakiwa kufanya, nafanya kile ambacho nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu, nafanya kile ambacho naona hiki nikikifanya watu watakifurahia na watakipenda. Yeah.
Neno lako la mwisho kabisa ni lipi Amini?
Neno la mwisho, nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda Tanzania wote, mashabiki zangu waliokuwa nje nawapenda pia, so tusapoti mziki mzuri. Amini is back, kuna chuma inakuja inaitwa Polepole, moto utawaka. Hiyo hakuna mtu anaokaa kwenye kiti.
Chuma inakuja inaitwa Polepole, moto utawaka, ndivyo ambavyo Amini anatuacha. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Roy pamoja na mwanangu Bizo Star ndio amesababisha hii picha ambayo imenyoka kama lula. Hii ni kubwa sana. Hapa ni uwanja wa Sabasaba, maonyesho 48 ya biashara. Mimi ni Gabi Mtanzania. Over.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.